Namna tunaanza na taarifa ambapo mbunge wa Bumula Jack Wamboka amedai kuwa amepokea vitisho kutoka kwa watu wasiojulikana baada ya kuwasilisha mswada bungeni wa kumng'atua afisini waziri wa kilimo Mithika Linturi, huku akimtaka spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula kuidhinishwa mswada huo ili ujadiliwe. Kwa habari zaidi ameweza kukuandalia mwanahabari wetu James Wekesi.
Akihutubu kwenye hafla ya shukrani ya mwakilishi wadi wa Kimaeti eneo bunge hilo, Wamboka amesema kuwa licha ya kupokea vitisho vya kulazimishwa kuondoa mswada huo, hatayumbishwa na vitisho hivyo na kuongeza kuwa ni lazima Linturi ang'atuliwe ofisini.
Sisi ni economy ya agriculture katika eneo hili. Sisi tunapanda miwa, tunapanda mahindi. Za kitengo cha kilimo. Wewe na hii nataka imfikie Mheshimiwa Rais. Ukiguza kitengo cha kilimo, unaguza watu wangu direct. Ndio nikaongea na wenzangu bunge. Wakaniwekea sahihi sasa 110. I only need 88. Niko na sahihi 110. Alhamisi iliyopita niliwasilisha hoja ya kumfuta kazi, sio kumfuta, kumfukuza waziri wa agriculture anaitwa Mithika Linturi. Wiki ijayo tunangoja speaker's approval. Na mimi nataka speaker ni mtoto wetu kutoka nyumbani. Speaker, hiyo motion ya agriculture ya Mithika Linturi na kuomba uapprove. Nataka kuonana na huyo mtu ana kwa ana kwa floor ya nini.
Aidha, Wamboka amemtaka Rais William Ruto kutenga shilingi bilioni 3 kuwalipa madaktari ili kumaliza mgomo unaoendelea nchini.
Sasa vitu imekuwa mingi, gharama ya maisha mbaya, mambo ya elimu imeharibika, wametuletea mnyama CBC haeleweki. Sasa saa hii maneno ya afya ni mbaya, madaktari wako strike, wale watu wanaumia si wadosi huko juu, ni wananchi wa hapa chini, hawezi afya. Mheshimiwa Rais, ile budget wewe unaweka kwa State House mabilioni, mbona usichukue tu bilioni 3 upatie madaktari warudi kwa mahospitali waendelee
Vilevile ameonekana kutilia shaka utendakazi wa baadhi ya mawaziri na kumtaka Rais William Ruto kuwatema mawaziri hao ambao wanadaiwa kuzembea kazini.
Yeye uko sharp, uko sawa, unajieleza, lakini uko na watu mwingine anaamka tu ati tunaenda kutoa employees wa serikali kutoka permanent tuwaweke contract. Na mnaona Kuria ino, huyu Kuria anapara kweli? Kuria inaparanga. Sisi wote kama tutanyamaza ati tumeingia serikali, ati ile Ruto anasema tunakubali, Kenya hii itakalika? Kenya itakalika? Muloba mlimbende kubola Ruto na mwesi.
Nikiripotia runinga ya Magharibi kutoka eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, jina langu ni James Wekesi.